Yes, bana, mitandaoni huko stori kubwa zaidi kutokea usiku wa jana mpaka siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kilifanyika jana kwenye nusu fainali ya pili, Simba wakipata nafasi ya kwenda hatua ya fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Watu wanatengeneza hoja kwa nini mwamuzi aliongeza muda mwingi zaidi kwenye ule mchezo. Wengine pia wakitengeneza hoja kwamba ile haikuwa kona, haikustahili kuwa kona, na wengine pia wakisema kwamba ile ilistahili kuwa kona. Wengine ambao ni mashabiki wa Simba hawajali chochote, ili mradi tu timu imetinga hatua ya fainali Kombe la Mapinduzi. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tutajikita pia kuitazama Singida Fountain Gate, nini ambacho wamekifanya mara baada ya kupoteza mchezo wa jana wa nusu fainali ya pili dhidi ya kikosi cha Simba mnyama Lunyas. Mimi ni nahodha mstaarabu Jacob Mlai, tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ili uweze kuwa na sisi kupitia VOT Media kule na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Kuna watu wanahoja pia Meddie Kagere penalty gani ile amepiga? Kwa maswali ni mengi, majibu pia yanakosekana, lakini kikosi cha Singida Fountain Gate chenyewe kimeondoka tayari pale visiwani Zanzibar. Muda mchache sana uliopita kikosi kimeondoka tayari kwa ajili ya safari ya kurejea Tanzania bara. Ukitizama hapo utaona pia picha ya viongozi, kwa maana kocha Tabo utamuona hapo na kocha wake msaidizi Neza Alfan. Utaona pia wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi hicho, kwa maana waliokuwa pale visiwani Zanzibar kina Elvis Rupia na nyota wengine kadha kadhalika kina Dickson Ambundo. Wote wapo kwenye safari ya kurejea ndani ya ardhi ya Tanzania bara kutokea pale Tanzania visiwani. Wametokea visiwani kuja Tanzania bara, lakini watu wengi wanaamini kwamba walikuwa na stahili kabisa kupata ushindi mechi ya jana dhidi ya kikosi cha Simba, lakini mambo hayajawa hivyo. Mambo hayajawa kama vile ambavyo walitaraji, mambo ya kuwa kama vile ambavyo walitaraji, na tayari kikosi cha Simba kipo njiani kikielekea pale Singida. I mean kikosi cha Singida Fountain Gate kiko njiani kuelekea Singida pale kwa ajili ya majukumu mengine ambayo yanaendelea. Comment yako ni ipi kuhusiana na kilichofanyika jana na nini ambacho unakiamini wewe? Kipi unahisi ama unaona ni sahihi kwa vile ambavyo ulitazama mchezo siku ya jana? Comment yako ni muhimu sana chini hapo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlaya. Asante. Uwe na wakati mwema.